Yeah, kama kawa kama dawa kama hada kama nilivyoahidi bwana, tunaanza na 183 ndio hii hapa tunaanza nayo. Huku kutoka nyuma huku mambo mengi yashapita huko, walivyomteka Bala, Sofia akaenda kule akamficha kisirisiri, na mwisho wa siku anakuja kuumbuka, maki wakina Holgan walikuwa hawajui kama Sofia ndiye aliyemchukua yule Bala kwenda kumficha kule kwenye kasiri yake. Sasa leo ndo anaumbuka. Osman ndo hao wanaingia kwa kina Sofia. Ndo tunaanzia hapo, tuwe pamoja. Ah, okay. Tayari Osman kashafika ndani ya himaya ya Wabezentini huko kwa kina Sofia. Ya, ameshaingia ndani mle. Unaona bwana, kaingia ndani kakutana na Sofia uso kwa uso. Kumbuka Bala kashamfungulia tena hapo. Bala kashamfungulia, Bala yuko huru sasa hivi, kashamkomboa. Maana alimkomboa mara ya kwanza akamrudisha, mara ya pili kamfuata, sasa ndo kamkomboa. Sasa hapo bwana Sofia kamwambia yule Alima yule, anamwambia bwana, mpango ule tuliopanga kwamba ukija hapa wale waliowaua wazazi wako ambao ni Osmani na Bala, na wewe nataka ulipize kisasi, uwaue kwa mkono wako mwenyewe. Unaona, kumbe alikuwa anamuongopea bwana Halima. Yeye wazazi wake ni huyo Osmani na Bala. Sasa huyu alikuwa anataka kutumia hiyo nafasi ili aweze kulipiza kisasi, kwa sababu ndo maana alimteka yule dogo, alafu akamlea, akawa anampa madawa, anampoteza poteza ili kusudi asiwe na mfahamu, aweze kufanyaje kuwaua wazazi wake. Na ndo kiapo chake Sofia siku zote anasema, nyinyi bwana mtakuja kufanywa kitu kibaya sana. Sasa Halima kuna muda mwingine anakuwa anafikiria, alafu ashawahi kusikia hizo tetesi kwamba Bala ndo mama yake mzazi. Kwa hiyo hiki kitendo alichopewa kwamba aende akamuue nani Osman, akamuue na Bala, anasita sana, kila akiwaza ni yani namuua baba namuua mama, hata haiwezekani. Akakaa akafikiria, damu nzito kuliko maji bwana. Ilo swala Halima alistopisha, akuweza kumuua Osman wala akuweza kumuua Bala. Basi bwana Osman sasa hapa akaanza kutembeza panga kwa sababu amepata hiyo nafasi na Halima kuweza kutumia hiyo nafasi. Osman akaanza kupiga panga ama akaanza kucharuka humo ndani ya kasri ya Sofia humo. Unaambiwa mapanga akawa yanatembea, mapanga akatembea. Sofia bwana da, huyu mama alivyokuwa na roho ngumu kuona jamaa wameingia, kuna kina Orani wameingia wamejaa humo, unaambiwa akaona hii timu ya Osman imekuwa balaa, yani kai mbona imecharuka sasa, sina pa kupumulia. Sofia akawa anafanya mpango wa kufanyaje, wa kutaka akimbie, lakini akatuma ujumbe kwa kina nani, akatuma ujumbe kwa kina Aratuga kule, unaona kwa Mongolia kwamba huku bwana hali ishakuwa mbaya, naomba msaada. Osman kashaingia kwenye kambi huku, kashaingia kwenye kasri langu, anakichafua, anaua watu ovyo ovyo, anataka kumchukua nani, Bala. Kwa hiyo bwana wale wa jamaa na wenyewe baada ya kupata hizo taarifa wakaamua waanzishe safari ya kuja wapi? Ya kuja huku kwa Wabezentini kuwasaidia kwa kina ngome ya kina Lucas. Ah, ndo tunaenda sasa huku ndani huku bado wanaendelea kupambana kama kawaida. Wanaendelea kupambana. Sofia anaona hii hali ishakuwa mbaya, kama vipi mimi fanyaje? Nisepe. Unaona? Hapo sasa ndo namuona Elbey, unamuona nani huyu Begum, wote sasa hapo ndo wanaandamana, wamepata taarifa, wanakuja kwa Sofia kutoa msaada. Unamuona Hulgani, unamuona na huyo bwana huyo kichaa huyo, na wenyewe ndo wapo sasa wanakuja na wenyewe kuja kukinukisha huku Osman huku haambiwi, yani Osman kachachamaa. Kachachamaa hapo. Unamuona huyo nani Joksai jinsi anavyotembeza panga kama nini hapo. Jamaa wakiamua wanaamua, waambiwa wanaamua yani. Sasa huku kuna huyo msaliti. Huyo msaliti huyo na bwana Ulgani ndo wameingia kwenye hiyo ngome, walichokikuta aisee ni noma. Yani walichokikuta ni balaa, wa kuamini macho yake. Hadi Ulgani akiangalia anaangalia kama wenge fulani hivi, kama kizunguzungu fulani, kutokana na hali mbaya aliyoikuta humo. Watu wamekufa wote. Unaambiwa umo ndani humo hakuna mtu hata mmoja, wote wamekufa na Sofia amesepa. Da! Yani sasa Ulgani anachanganyikiwa. Unaona? Hapo na Ilbey naye kapagawa kwamba da, huu moto niliouwasha huu barana umalizaje? Sofia kashakimbia, yuko mapolini kule anawinda winda, anamuinda nani? Anamuinda Halima. Na bahati nzuri kamkamata Halima. Kakutana naye kwenye 18, anamfokea, he, wewe vipi bwana eh? Mbona nilikutuma kazi yangu nikakwambia waue watu ambao waliwaua wazazi wako, wewe ukalipize kisasi na tukakubaliana miaka yote tunaitafuta hiyo nafasi. Leo tunapata nafasi unaichezea, inakuwaje? Kwani una matatizo gani wewe? Halima akaa anafikiria akasema da, yaani mimi nilishindwa bi mkubwa. Sasa Sofia kaona dai isiwe noma. Ngoja kwanza amsamee, ajifanye kumsamea ili kusudi aendelee kumtumia hiyo mission yake ili aikamilishe, kwa sababu kama angeendelea kuna nini kuharibu hapo asingeweza kukamilisha mission ya kuweza kumuua Osman na Bara kwa kumtumia huyu huyu Halima, kwa sababu ndo nafasi alionayo peke yake. Halima ndo anaweza kufanya hivyo kwa sababu yuko karibu na Osman, yuko karibu na Bara. Kwa hiyo akampangia mission nyingine, akaachana naye, akumzuru, yani akaamua sasa mdanganye danganye tena, aamue kumtumia nini, kumtumia kwa mara nyingine. Ha, huku Osman bwana.
Ndo washatokea polini, wale njia si wanazijua wale kule kwao kule, washatokea polini bwana, ndo wako sasa wanayajenga, washamuokoa nani Bala wanaye hapo, unamuona Holani, unamuona nani Haradini wako pale. He, tukienda kule kwa kina Osman kwenyewe kule, watu kule washaweka misiba sana, wanaambiwa ni wanajua kwamba Bala kafa na Osman hajawapa taarifa, kumbe tayari wamemuokoa na wanarudi naye. Bwana Hulga kacharuka naye yuko msituni anamtafuta Osman, anawatafuta na hawa nini na hawa kaya. Hulga kashachanganyika kwamba nitakapomkamata, yani nitakapomkuta popote pale Osman kaza anayo. Osman anawaona, unajua anawachora polini kwa sababu ya mapoli Osman yeye, yani kule ndo kwake. Unaambia huko ndo kwake, njia zote anazijua. Unaona? Wakaamua wawekee mtego. Ah, na kweli wakina Ulgan wakayakanyaga wakaingia kwenye 18 zao. Unaona? Kuna hawa kina nani wakina Borani wako pale wametega, wale ni watu wa mishale. Kama ile unavyomjua Borani kwa mishale. Ni noma sana. Sasa hapo yuko bwana Hulan akiwa na Yusufu. Ah, Yusufu yule ambaye ni kaka yake Begum. Ya, hapo sasa unamuona Elbe anavyomwangalia kwa usongo Orhan kwa sababu anamtafuta kwa muda mrefu na Orhan na mwenyewe anamtaka sana, anamtaka sana Elbe yani ashamwambia. Sasa bwana, hawa jamaa wa Mongolia wameingia kwenye 18 za hawa jamaa. Wa Mongolia wameingia kwenye 18. Sasa unaona bwana, wanaanza kuchezea mishale. Kuchezea mishale, maana mshale mmoja unamkosa Begum. Alafu Yusufu yule kaka yake anamwangalia Orhan, oya dada yangu huyo rafiki yangu anamuua inakuwaje? Unaona? Hawa jamaa bado wanaendelea ni kuwapa mishale kwa sana kwa sababu wameshaingia kwenye mtego, wameingia kwenye 18 yao, wanaendelea kupigwa mishale kama nini bwana. Begum kajificha. Alafu Begum inaonekana kama anajuta kwamba nini kilichonifanya mimi niasi kwa hawa jamaa. Maana hawa jamaa wasumbufu kishenzi na sipone kwa hawa jamaa. Unaona Begum macho yanamtoka hapo, kajificha kwenye mti. Unaona? Ili Beinaye akawa anamlinda na mkinga ili kusudi asiweze kuzuilika kwa sababu yeye ndiye aliyemshawishi kumtoa kwenye ile kambi ya Wakai kuamua kumuhasi nani? Kumuhasi Osman. Bwana, Wakai washawapiga mishale wenzao, wanaamua kuondoka kwenda kwenye kijiji chao cha Kales. Unaona? Sasa katika kuondoka hapo wanaweza kutoka kwenye hilo pori, maana hawa Mongolia bado wapo wamewakalia kooni. Unaona bwana? Tunaenda kwa Sofia. Sofia bwana anaenda kumgeukia yule ambaye alikuwa ni askari wake Lucas kwamba bwana wewe imekuwaje jamaa umeingia ndani na ulikuwa wapi? Alafu mwisho wa siku mpaka wanamchukua nani? Wanamchukua Bala. Eti naye analalamika wakati na yeye alikuwepo. Hawa Mongolia na wenyewe baada ya kuwatafuta wanao waoni, unaona wanageuza msafara na wenyewe wanarudi wapi? Wanarudi kwao kule Kai, kwa sababu Kai ilitekwa iko chini ya Mongolia. Kwa hiyo hapa wakitoka hapa wanaenda zao Kai, na Osman eka hapa lazima airudishe nini? Airudishe Kai. Kwa hiyo jamaa ndo wanageuza sasa msafara, wanarudi Kai. Kule inaonekana wakina Osman wameescape na kurudi kule kwao kule, wanampeleka Bala sasa nyumbani. Na kumbuka kule nyumbani wameshaweka msiba, watu wa kumsibani pale, wanajua kama Bala kweli kafariki, kashauawa, lakini Bala bado ni mzima. Haya, tunamaliza kama hivyo, ila usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Unajua hapa ndo tumeanza. Kwa hiyo sasa usikae mbali, yani ukisha like pale nda, ukiona kidude chekundu kinaingia pale unajua tayari mzigo ushaingia. Kwa hiyo tuwe pamoja. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.